Mtazamaji wa Jugo Media, tukiwa tunahitimisha sherehe hizi za hitimisho la jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania bara katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa katika jiji kubwa kabisa Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Pembeni yangu nipo na WAWATA Chipukizi ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu siku hii ya leo, na punde wataelekea kutuambia majina yao ni wakina nani na wanajisikiaje kushiriki katika tukio hili siku hii ya leo. Nikianzia na mkono wangu wa kushoto, dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda mtazamaji wetu angependa kufahamu ni nani unaongea.
Naitwa Silvana Nestori aka Dada Bonge.
AKA Dada Bonge. Kwa kweli na mimi nimekuona ni Dada Bonge kweli kweli, umejazia, una minyama, hongera sana.
Asante.
Unatokea parokia gani?
Natokea parokia Familia Takatifu Mburahati.
Mburahati. Hongera sana kwa kushiriki tukio kubwa siku hii ya leo. Na upande wangu wa kulia pia nipo na dada amependeza kweli kweli, ametaradadika kweli kweli kweli. Pengine dada, utuambie jina lako ni nani na unatokea parokia gani?
Naitwa Gladness Alois Mdimi, natokea Familia Takatifu Mburahati.
Familia Takatifu Mburahati. Wote hawa nipo na vijana kutoka Mburahati. Kwanza hongereni nyote wawili kwa kuwa sehemu ya WAWATA Chipukizi ambao ni sehemu ya sherehe za siku hii ya leo.
Asante.
Hongereni sana.
Asante sana.
Aya, nikianza na mmoja mmoja wenu, pengine upande wangu wa kulia, umejisikiaje kushiriki katika tukio hili la siku hii ya leo ukiwa ni miongoni mwa WAWATA Chipukizi ambao wanaandaliwa kuwa WAWATA kamili kwa ajili ya kuendesha jukumu hili na utume huu wa WAWATA?
Nimejisikia furaha na amani kwa sababu sijawahi kutokea tukio kama hili, kwa najisikia tu vizuri.
Umemwona Mheshimiwa Rais?
Nimemwona.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Kabla hujamuona hapo, ushamuona sehemu?
Hapana, ndo kwanza leo.
Hujawahi muona? Basi hapo ndo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Ukristo na utume ambao anatujalia ili tuendelee kuyashuhudia makuu ya Mungu ambao anatujalia katika maisha yetu. Inawezekana usingekuwa WAWATA Chipukizi leo au usingekuwa Mkatoliki leo, usingemwona Mheshimiwa Rais.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo inakufundisha nini? Hii inakupa chachu gani kwako? Unajifunza nini kupitia tukio hili siku ya leo?
Inanifundisha kuwa niwe na imani, kuwa najivunia na kuwa Mkatoliki.
Unajivunia kuwa Mkatoliki. Hongera sana.
Asante.
Dadangu hapa, wewe ushamuona Mheshimiwa Rais?
Mara moja.
Mara moja. Kwa leo ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa hiyo umetengeneza historia kwa mara ya pili tena kumuona Mheshimiwa Rais live kabisa.
Bila chenga.
Basi hongera sana.
Asante.
Wewe katika nafasi yako hii ya WAWATA Chipukizi, pengine siku hii ya leo umeshiriki katika tukio hili kubwa kabisa. Unajisikiaje kuwa miongoni na sehemu kubwa sana ya tukio hili siku hii ya leo?
Aisee, ninajisikia furaha sana. Cha kwanza ninaamini mimi ni mama nijaye na kanisa linanitegemea.
Kanisa linakutegemea.
Ndio.
Umejipangaje kuwa mama ambaye ni mama bora kwa familia, kanisa na jamii kwa ujumla? Umejipanga vipi?
Mimi nimejipanga vizuri hasa kwa kushiriki mambo kama haya ya WAWATA. Tunapoalikwa na sisi tunaalikika. Ukialikwa alikika, njoo usikilize nini kinachoendelea.
Ukialikwa alikika, mpenzi mtazamaji, ni kauli kutoka dada wa Mburahati. Ukialikwa alikika, then usikilize kipi ambacho kinaendelea. Kama wanavyosema katika jamii zetu kwamba kitika wito kataa maneno, fika sehemu uliyoitwa kisha usikilize kile ulichoambiwa, zeni jukumu la kupokea au kutokupokea libaki ni kwako. Wewe unajisikiaje kuwa sehemu ya historia, pamoja na kwamba ni siku ya kwanza pengine kushiriki katika tukio hili kubwa, lakini kuwa sehemu ya historia ya siku hii ya leo ya maadhimisho haya ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania? Watu kutoka majimbo yote Tanzania wapo hapa, watu kutoka Arusha, kutoka Morogoro, kutoka Mwanza na sehemu nyinginezo wapo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Unajisikiaje kuwa sehemu ya kundi kubwa kabisa la watu Tanzania siku hii ya leo katika maadhimisho haya ya hitimisho la jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania?
Ninajisikia furaha sana kwa sababu hiki kitu kinaweza kisijirudie tena katika maisha yangu, hasa kuona kusanyiko kubwa kama hili la wamama kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nina furaha kubwa isiyopitiliza, nina furaha kubwa isiyo kifani kuona kwamba mimi ni mmojawapo, mteuliwa mmojawapo kati ya hawa WAWATA Chipukizi ambao tumekuja kukusanyika eneo hili kuja kushuhudia nini kinaendelea hapa.
Hongera sana.
Asante sana.
Dada, huku upande wangu wa kulia na wewe ukiwa miongoni mwa watu waliotengeneza historia mpya kabisa ya kuhudhuria kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania, ambayo pengine inawezekana kuna wengine wamekosa nafasi hii kwa sababu zozote zile ambazo zimewapata. Wewe unajisikiaje kuwa sehemu ya historia hiyo?
Najisikia furaha, najisikia amani kwa sababu saa ingine ni mara yangu ya kwanza na Mungu amenijalia, kwa najisikia furaha siku ya leo.
Basi mimi niwapongeze wote wawili jamani kwa tukio hili muhimu, lakini zaidi niwapongeze kwa namna ambavyo mmepokea ule mwito wa kuwa WAWATA Chipukizi, mkiendelea kutafakari makuu ya Mungu na kwamba na kufikiri kwamba WAWATA wajao ni ninyi, taifa lijalo ni ninyi. Hivyo mnao jukumu la kujiandaa vema katika kuelekea kuyatimiza hayo majukumu yote kikamilifu. Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana.
Asante.
Basi mimi nawatakia utume mwema huko parokiani kwenu. Najua nyinyi WAWATA mnaamini ni VIWAWA, mnajishughulisha majukumu mengine ya VIWAWA na mnaendelea kumtukuza Mungu pia kwa maisha yenu kupitia utume huo wa VIWAWA. Basi niwatakie utume mwema na fikisheni salamu za Jugo Media huko mwendako, na siku tutapanga tuwatembelee ili tujue ni namna gani ambavyo mnafanya utume wenu.
Karibu.
Basi niwashukuruni na niwatakie utume mwema.
Haya, asante.
Niwatakie utume mwema dada.
Asante na nyinyi pia utume mwema.
Asante mtazamaji wa Jugo Media, nilikuwa naongea na WAWATA Chipukizi kutoka parokia ya Mburahati, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambao ni sehemu ya WAWATA Chipukizi, lakini pia ni sehemu ya VIWAWA katika parokia hiyo ya Mburahati na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na ulimwengu mzima. Walikuwa wamehudhuria katika adhimisho hili la misa takatifu ya kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara ambayo imefanyika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Wewe ambaye unatutazama, nikutakia wakati mwema, nikutakie siku njema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Mwenyezi Mungu akubariki, endelea kusalia pamoja na Jugo Media. Wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, basi hakikisha unafanya hivyo katika kitufe chekundu ambacho kipo upande wa kulia mwa skrini yako na kisha alama ya kengele, ili wewe wa kwanza kujipatia matukio yetu na vipindi mbalimbali vya kidini tunavyokuletea kila wakati kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Jugo Media. Endelea kusalia nasi, Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ni Peter Kisoki wa Jugo Media. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iendelee kukaa nawe daima. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.